Yeah.
Atakupa a roadmap.
A roadmap, exactly.
So it's important to have a mentor.
Yeah. It's very, very important.
Alafu vingine sijui financial advisor, sijui nani nani, vita fall into place the more you continue.
Yeah, wao watu wanapatikana. Kwa hiyo yeah, you need this, you need, yeah.
Kwa sababu of course mentor si anakupa roadmap, atakwambia bwana, katika sekta hii tafuta mtu fulani atakusaidia kukupa guidance. Wow, that's just amazing. I would like to understand, wewe kama mjasiriamali in your sector, in the business that you're in right now, your Lishe 360, ni matokeo gani, mnajuaje matokeo yako vizuri au yajafika kiwango fulani, au mlitarajia labda ifike 100% lakini mkaona, "Ah, bwana amefika 70 this time"?
Yes. Yes.
How do you measure the results that come out from the business that you're doing?
Okay, so kwa sisi tuna KPIs ambayo key performance indicators, yes.
Key performance indicators, yeah.
Kwa hiyo maana yake KPIs kwenye results za kwa mfano kama ni through the classes ambayo tunazirun, tunaangalia KPIs zetu kwamba je, wazazi from our surveys, labda wazazi wangapi wameridhishwa na huduma, wangapi wamefanikiwa through our classes.
Yeah.
Hivyo kwa we look at that and then we tuna measure sasa tumefanikiwa kwa kiasi gani katika hili.
Yeah.
Kwenye same way kwenye our products, kwa hiyo maanake sisi tuna targets ambazo tumeziset, labda monthly goals za revenues au monthly goals za labda time ya distribution, kwamba je, labda distributor anapoweka an order within how many hours awe ameshaipata and all that. Kwa hiyo we measure all those kuweza kutusaidia sasa kutujua wapi tuna fail, wapi tunahitaji kuimprove. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni ambacho sisi tumekifanya ni kuset hizo KPIs.
Wow. KPI.
Yes, kwa hiyo zinakupa a target ya kuishambulia sasa ya. Kwa maana yake kama umeshindwa pale, you angalia namna jinsi ya kufika.
I only thought KPIs are just for workplaces, you as an employee, umefikisha target gani, employer akupe bonus at the end of the month.
Yeah.
Lakini kumbe hata kwenye biashara you can set KPIs and manage your business in a very particular orderly manner ambayo itakubenefit wewe kujiendeleza kikubwa kiuchumi, kiwateja, kwa namna moja ama nyingine, lakini kukuza biashara yako. Ningependa kufahamu katika hizi bidhaa za lishe ambazo tumekuwa tukizitaja hapa na pale, ni bidhaa zipi zipo?
Yeah.
Yani maana naweza nikaa nasema bidhaa bidhaa, lakini mwingine akaassume it's just one product. Probably ziko aina nyingi and hivyo, yeah.
Sasa. Yeah. Yes. So sisi currently tuna bidhaa tano ambazo mbili ni unga wa uji kwa ajili ya watoto, ambazo tuna unga ambazo ziko very very nutritious.
Yeah, okay. Yeah.
Tuna unga unaitwa Super Lishe, wenyewe ni unga wa watoto ambao unakuwa na mahindi lishe, yellow corn, unakuwa na almonds, unakuwa na ufuta, unakuwa na mchele.
Okay.
Lakini pia tuna unga unaitwa Super Oats ambao wenyewe ni unakuwa na oats, nafaka za oats ambazo hazijakobolewa, unakuwa na korosho, lakini pia unakuwa na almonds.
Yeah.
Tofauti na unga, tuna another product ambayo iko vizuri sana kwa sababu kwa ajili ya watoto ni sukari asilia ya tende. Kwa hiyo sasa kwa sababu kwa kiafya sukari hii ya kawaida is not advised kwa watoto.
Okay. It's not.
Yes. Kwa hiyo sisi tukaja na alternative ambayo itawafaa watoto na yenye virutubisho vingi zaidi, ambayo ni hiyo sukari ya tende au unaita date sugar. Lakini pia tuna other two products ambazo ni Greek yogurt.
Yeah.
Yes, Greek yogurt ni aina ya mtindi ambao unakuwa ni mzito zaidi ya mtindi ule wa kawaida. And fun fact hapo, yani quick fact hapo ni kwamba una protein two times ya mtindi ule wa kawaida.
Okay.
Yes.
Okay. Wow.
Yeah, lakini pia tuna unsalted butter ambayo ni siagi ya maziwa, na yenyewe pia inatumika kama inavyotumika Blue Band, lakini pia inatumika kama mafuta ya kupikia kwa ajili ya watoto, vyakula vya watoto.
Okay. All right. Vyakula vya watoto.
Yes.
Wow. That's amazing.
Kwa hizo, yeah, those are the products ambazo tunazo right now.
That's so amazing. Are these products available in the entire Tanzania or just in Dar es Salaam?
Yes, bidhaa zetu ziko available Tanzania nzima. Tuna mawakala almost every region. Kwa ni very few places ambao tuna sasa hivi ambao tunafanyia kazi, lakini tuna mawakala wengi sana ambao zinaweza bidhaa zetu zinapatikana.
Okay. Kokote mtu aliko anakupata.
Yes. Kwa hiyo ni rahisi kutupata through our pages, maana tunatoka link ya hivyo na mawakala wetu ambao wako sehemu mbalimbali Tanzania. Yes.
All right. There was a time we had a coach, a business coach in the studio, and she said it's important as an entrepreneur or a business owner to have a team of people or to have a system in place ya watu ambao watakusaidia in different angles, if it's management, if it's supply, if it's talking to clients na vitu kama hivyo. Do you have a team?
Yes. Tuna a team actually. Tuna team in place ambayo and execute the daily day to day task. Mimi ni CEO, then tuna our COO ambaye ndio anakuwa ana run operation, daily operations.
Operations.
Pia tuna CGO ambaye yuko ana deal na growth kwa upande wa marketing, sales and everything around ambayo yuko, yes.
Wow.
Lakini pia tuna CSO ambaye yupo katika upande wetu wa services, kwa sababu sisi ni tunafanya vitu tunaita content marketing, kwa we produce a lot of content, lakini vile vile tuna services kama hizo za classes, pia kuna issues za ebooks and all that.
Okay. Yeah. The classes.
Kwa hiyo maana yake huyo our CSO yuko responsible katika upande huo, yes. Our CSO ni a medical doctor. Our COO is an engineer ambaye amefanya kazi kwenye viwanda, kwa hiyo ana understand sababu pia ana oversee our manufacturing.
Okay. Wow.
And our CGO actually ni mtu ambaye ana experience kubwa na vitu vya marketing and sales na fast growth ya
Wow. That's amazing. Kwa sababu unajua kama mjasiriamali, wengi tunataka to cut down costs.
yeah, ni kweli.
We tend, if something we cannot only use our phones, we tend to look for wale day workers we call them. Tunamlipa kwa siku. Ndio maana nitaka nijue, do you have the day workers au do you have a team kabisa unasema hawa ni employees wa Lishe 360?
Yeah. We have employees.
No, okay.
We have employees kwa sababu one thing you want is consistency.
Okay.
Yes.
So employees wanasaidia kwenye hiyo engo pia.
Yeah, sana. I love vile you want to create a culture. Ko you cannot create a culture now you are changing every day. Ko you, yeah, ko you yeah, ko you need the consistency.
Definitely.
You need people ambao you can share the vision with and watu ambao mnaweza mka pull the same thread together.
Yeah.
Kwa hiyo you cannot achieve that kwa kubadilisha leo huyu, kesho yule, kesho kutwa yule.
Okay.
Kwa hiyo we have a team and I'm very grateful kwa timu yetu ambayo iko ofisini right now. Our offices ziko pale Sinza, Sinza Kivulini, ambao they're putting really really hard shift kuhakikisha kwamba we are serving better our customers and yeah, hivyo.
Wow. Amazing. Jamani, mjasiriamali ambaye unataka cut down cost, rafiki yangu. Mwenzako atakwambia to create a better culture it's important to maintain a team ambayo you know they will build with you, they will grow with you. Sio unabadilisha kila siku, vitu vinabadilika, wateja wanashangaa mbona service hazieleweki. Anyway, kama mjasiriamali, how has technology impacted your business?
Yes.
How has it impacted your business in any way?
Yes. Actually, kwanza kabisa, although we are not currently not the hardcore tech company, but our operation are tech driven. Operation is tech driven. And actually, we will actually incorporate more tech as we proceed, kwa sababu kuna some initiatives tunazifanya right now ambazo siwezi kuziongelea sasa hivi, lakini so far kama tulivyosema kwamba we are tech driven as kwenye upande wa jinsi tunavyo run our classes, we are online, kwa tunatumia tech, tunatumia WhatsApp, although it's not hardcore tech like, but it's tech.
But it's tech.
Yes, tuna say our internal systems, how we work, how we make decisions, how we collect data is all about tech. Kwa technology na sisi kwa upande wetu impact kubwa sana, and will have even a bigger impact in the very near future kwa hizo project mpya ambazo zinakuja.
Ina impact kubwa sana.
Yes.
Do you see a big opportunity for a person who maybe leo anataka venture kwenye industry kama ya kwako?
Yes.
Unaona kuna big opportunities in the future?
Yes. People always eat.
People, it's a basic need, food.
Yeah. Even hata katika uchumi mbaya, the industry ambazo they continue to thrive ni za vyakula. Yeah, they normally thrive. Kwa there's always an opportunities. Ndio maana kutoka nje hapo utakuta vibanda vingi sana. Ndio maana hata kwenye upande wa baby food kuna wauzaji wengi sana. Yeah, people will always need this. Kwa There's an opportunity. Yeah, kwa hiyo ni how mtu utajiandaje kugrab na kujaribu kutafuta a bigger market share. Yeah, ila opportunities all there. Yeah.
Hapo hapo kwenye strategies, ningependa kufahamu ni skills zipi au ni knowledge ipi mtu yoyote ambaye anataka ajikite kwenye industry kama yako anatakiwa hazifahamu prior kabla hajajikita kwenye hiyo industry. Lakini pia kiujumla kama entrepreneur, what do you think are the important strategies a person should know before they say sasa bwana nataka nianze nifanye ujasiriamali wa kitu fulani?
Yes. Okay, mimi kitu ambacho naona ni muhimu sana as an entrepreneur from my experience, kwanza kabisa ni resilience.
Resilience.
Yeah, because it's not easy.
Okay.
Something ambayo yani ability to kuamka baada ya kupigwa na kudondoka, kuamka tena baada ya na sometimes ni kuwa too optimistic, yani yeah, you need that kwa sababu sometimes unaweza ukafeel okay, this is the end, but it's not taking the end, you just have to wait a little longer.
Yeah, to become resilient, yeah.
Kwa hiyo sasa hiyo ni kitu cha kwanza kabisa. If you want, you really really have to do this and you want to survive kwa kipindi kirefu. Lakini secondly, ambao kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi kilikuwa challenge kwangu, kama nilivyosema, you need a team, but you really have to trust them, yani yeah, ili uweze kudelegate.
You have to trust.
At the end of the day unaweza ukawa na team lakini ukawa bado unafanya kila kitu mwenyewe. Yeah, kwa hiyo is trusting them and ile ability to delegate delegation, yeah.
Yeah. Delegation, yeah, definitely.
Yeah, kwa kitu kingine ni kwamba of course you have to know you have to be informed about the business, yani kuhusu ile biashara yenyewe, kwamba ujue yani vizuri.
Biashara.
Yani unajua the other issue ambayo mara nyingi hata mimi mwenyewe nimeikosea ni kwamba you do stuffs ambazo huzijui vizuri, yani kwa at the end of the day unakosea, then you look back, okay, ningeweza kuchange kitu fulani, ningeweza kuchange kitu fulani. Kwa hiyo having a lot of information about any trying to get as much information. Of course you don't have to spend to waste a lot of time on it, but you get as much information as possible ili uweze kumove quickly. Kwa hiyo katika vitu pia nakiona ni muhimu sana ni hicho. Of course vitu vingine vinaweza vika too specific kwa ajili ya a field fulani, lakini you don't really have to.
Yeah.
Kwa mfano mtu anasema labda ukiingia katika mambo ya lishe inabidi ujue kuhusu lishe and all that. Of course you can get somebody to do that for you, okay?
Oh, yeah.
But you need to know as much as possible. You need to, I feel kuwa na resilience and ku trust your team. Lakini kikubwa zaidi you need to be a businessman, yani ko au business person tuseme. Ko yani you need that ile hali ya kuweza kufanya maamuzi ya kibiashara, yani isiwe
Sio ile.
yani it's not too emotional, yani kwamba kwa sababu ni roller coaster.
Yeah.
Kwa hiyo yani kuna muda ambao you have to make the hard decisions, ya muda you have to hivyo.
Of course, yeah.
Kwa hiyo yani you have to be a business person, yani hivyo yani, yeah.
Aish. So just to put it all together, are those things helping you grow as a business person or as an entrepreneur?
Yeah.
Vitu ulivyovitaja sasa hivi vinakusaidia wewe kukua kama mjasiriamali?
Yes. Yes, ni kweli kwa sababu yani through the experience ambayo unaipitia na unakuwa yani kwamba kwa maanake makosa ya jana ukafanya leo, kesho utafanya makosa mapya.
Yeah.
Kwa hivyo yani, kwa hiyo you move from one step to another, yani kwamba kwa hiyo maanake jinsi unavyo interact na watu, interact na your team, jinsi unavyo interact na wateja, challenges ambazo zinakutana nazo, challenges ambazo yani kwa wateja labda ni serikali, labda ni TRA au ni nini au whatever the case.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hizo zinaweza zikaa challenge pia.
yeah, of course the always challenge.
Because there's a person who just asked, anasema ameuliza hapa challenges ambazo mjasiriamali anaweza akakutana nazo anapoanza biashara ni zipi? Yes.
Oh,
Nakumbuka mwanzoni ulituelezea challenges in terms of your business.
Yes.
But generally, Mtu yote ana venture into a business siku ya leo anataka anze, anasema bwana, mimi I want to venture into entrepreneurship of maybe something else, kitu fulani. Ni challenge zipi ambazo unafahamu kabisa hizi ni common challenges that one can face initially and maybe hata katikati?
Okay. So nadhani labda nikazisplit. Okay. Kuna challenges ambazo zitakuwa within your business, within your business, na zingine ambazo zitakuwa outside it.
Within your business?
Okay.
Okay.
Kwa mfano kama sisi kwa I can speak from our experience,
You and your co-founder.
Yes.
Wow, I love the way you're holding this partnership. It's amazing. Maana ukisema sisi, I'm like, sisi nani tena, mbona yuko mwenyewe?
Yeah. Kwa kwanza kabisa, challenges from within the ku set up the team, ku make it functional and Yes.
Functional.
Kwa
Not only to trust them, but you have to make them functional.
Yes. Kwa maanake everybody should work kuhakikisha mnatimiza the goals ambazo mnaziset. Kwa making it function is, watu wengi wana overlook hii swala, but it's very very important kwa sababu one co-founder akitokea afanye kazi vizuri tayari ina affect the whole team. Kwa challenging from within mara nyingi ndo zinaua biashara.
Zinaua biashara.
Yeah, kwa ni vitu ambavyo inabidi uwe navyo aware sana, especially kama una founder. But if you don't have founder, manake una watu ambao unafanya nao kazi, let's say wafanya kazi ndio you pili hapo inabidi iwe functional, sababu at the end of the day unajua people think they can always make wafanyakazi wafanye kazi, but at the end of the day wafanyakazi sio watumwa yani. Kama wasipofanya kazi vizuri, technically what you can do ni kuwafukuza kazi, but utafukuza watu wangapi?
Yeah.
What if you are the problem? Kwa maanake hiyo mara nyingi kunakuwa na challenging from the kwenye team yenyewe.
You're the problem.
Then challenges zingine tuseme, nakujaga labda issue the funds.
Yeah.
Kusema kweli pia hiyo ni another challenge mtu akaface, kwa sababu unaweza ukaanzisha biashara, yes, lakini do you have the funds? Labda runway yako ni ya muda gani? Yani sababu biashara iko unpredictable. Unawezekana una runway labda ya miezi 3.
Yeah.
Then after that maana yake what happens? Kwa kuna funds problem.
Definitely.
So kuna vitu ambavyo inabidi uvisort out early, mapema, kwamba hii biashara itaingizaje hela ina okay. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima yani ni funds ni challenge pia baada ya team. And then kuna challenges zingine sasa ambazo hizo of course hizo ni za nje, tuseme kama regulatory issues.
Of course.
Okay, yeah.
Umesema hapo TRA nini, kuna kupambana kule.
Yeah, the issue ni kwamba mara nyingi watu tunakuwa hatujui vitu.
Amjui, okay.
Kwa hiyo unakuja kuingia, unakosea kosea vitu, unakutana na mafaini and all that, yeah. Kwa
So it's important to be aware of the regulatory issues ambazo zinatakiwa zifanyike.
yeah, ni compliance, yes.
Compliance, okay.
Kwa other challenges ambazo unaweza ukaface ni I think kama ukiamua kufanya biashara, this should be already figured out kwenye issues, how you gonna sell, kwa sababu yeah, kama unaingia kwenye biashara, so I can't call it a challenge, it should be something ambayo usha figure out. Yeah.
But you have to just be informed about the market and sales inakuwaje.
Yes, you have to figure out how you're gonna sell and to people and kwamba how you're gonna reach your customers, how hivyo. Kwa hiyo kama hiyo hujajua, so I don't want to call it a challenge. Ni kitu ambacho yeah, you have
But rather you have to be informed. These are the things you have to get to before you start your business or
yes, you have to be aware of, yani kitu ambacho inabidi ukifahamu vizuri sana.
Wow. Okay.
Yeah, kwa hiyo, yeah, mostly I could say that.
Yeah, thank you so much, Mr. Simon. And kwa kumalizia, because we're out of time, tungependa kufahamu tunakupata vipi, kama ni nambari ya simu au kwa njia za mitandaoni.
Yes. Yes. So sisi tunapatikana mitandaoni through our pages, mitandao ya Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, name Lishe 360, Lishe 360. Namba zetu za simu ni 0715 007621.
Unaweza ukarudia tena kwa utaratibu kidogo?
Yes, namba zetu za simu ni 0715 00 7621.
Yeah. Yes. I say thank you so much. Anakwambia mitandaoni wanapatikana ukisearch Lishe 360. That's Instagram, Facebook, TikTok and where?
YouTube, everywhere.
YouTube na X.
LinkedIn.
Hata X ipo.
Yeah, kote.
LinkedIn.
Yeah, kote. The same name.
I am curious about TikTok. I want to see what they're posting. Yes. Anyway, thank you so much, Simon, for joining us this morning.
Yes.
And it's a blessing kwa kweli kama nilivyosema. Salamu ziende kwa timu nzima ya Lishe 360. Nilitegemea nitapata kisado cha lishe. Lakini nashangaa mikono mitupu. Maybe in the future.
Tumetoka mapema sa yeah, tutareji.
Mmetoka mapema sana.
Yeah.
I say wafanya biashara mna majibu. Asante sana, Simon.
Shukran sana.
Next time, have a blessed day.
Thank you so much.
Jamani msikilizaji, mmeweza kumsikia Simon Mbangalukela akishare na sisi swala zima la entrepreneurship but also his business in Lishe 360. Na katika vitu ambavyo ningependa tu kuwakumbushia alivyovitilia mkazo, wewe kama mjasiriamali unataka kuanza leo au kesho au kesho kutwa au pengine tayari uko kwenye biashara, kuna vitu amevikumbushia hapa. Anaongelea swala zima la planning, Planning, kaongelea swala zima la preparation, kaongelea swala zima la kufanya research. You have to be informed with your business, but also you have to have a functional team ambayo pia inabidi uiamini hiyo team ili iweze kudelegate tasks. Lakini kaongelea kuhusu swala zima la kuwa resilient and optimistic. Kwa kumalizia, nimependa amegusia swala la marketing and sales, lakini regulatory compliance, yaani kuzingatia sheria zinasemaje juu ya biashara yako, kama ni kulipa kodi, ni kurenew leseni, vitu kama hivyo, vibali mbalimbali ni vya muhimu, usije ukakurupuka ukapigwa faini. Anyway, this was Tike Burton on Better Morning, here to make your morning better and your future better. Have a beautiful day. See you next time.